Mtazamaji wa OSM TV, karibu sana. Leo tunajaribu kuangazia moja kati ya matukio makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea kuwa mjadala hususan kwa wadau wa mchezo wa ngumi, na tukio hili ni tukio ambalo linamhusisha bondia Hassan Mwakinyo ambaye amefungiwa kucheza ngumi nchini Uingereza, ikiwa ni siku kadhaa tangu alipozichapa na Liam Smith nchini humo na kupoteza pambano hilo kwa TKO raundi ya 4. Sasa taarifa ambazo zimezagaa na zimekuwa zikiwapasua kichwa mashabiki wa mchezo wa ngumi na kuibua maneno mengi ni kwa mujibu wa mtandao wa ngumi za kulipwa wa dunia BoxRec, bondia huyo amefungiwa na bodi ya ngumi za kulipwa nchini Uingereza BBBC, na taarifa hiyo haikueleza chanzo cha bondia huyo namba 1 nchini kufungiwa kucheza nchini humo, ingawa pambano na Smith linaweza kuwa chanzo cha yeye kufungiwa kucheza ngumi nchini humo. Lakini hata hivyo, uamuzi huo hautaathiri Mwakinyo kucheza nchi nyingine duniani kulingana na taratibu za ngumi za kulipwa. Sasa taarifa hii ni miongoni mwa taarifa ambazo zimezua mjadala mkubwa sana. Sasa OSM TV ikajaribu kufuatilia ili tuweze kujua ni kwa nini bondia Hassan Mwakinyo ameweza kufungiwa kujihusisha na ngumi nchini Uingereza kutokana na shirika la linalosimamia mchezo wa ngumi nchini Uingereza BBBC kuweza kumfungia. Sasa kwa upande wake Hassan Mwakinyo kupitia Twitter account aliweza kuandika maneno yafuatayo: punguzeni miamko guys, ni sheria ya British Boxing Border Control kwamba mchezaji akipoteza kwa TKO au KO anatakiwa kupumzika kwa siku 45 kwa sheria za nchini kwao, lakini hiyo haimaanishi chochote. Mfano mdogo huyo ambaye mnamuona kwenye picha naye alipoteza pambano siku moja na mimi. Na ukiangalia katika hii picha hapa kuna ujumbe ambao wameandika suspended by British Boxing Border of Control. Lakini huu umekuwa ni miongoni mwa mjadala ambao bado unawapasua kichwa sana mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini, kiasi kwamba kutokujua kwamba sababu zilizopelekea. Lakini kwa Twitter hii ya Mwakinyo huenda ikawa ina maana kubwa sana katika swala hili la yeye kufungiwa kujihusisha na ngumi katika nchi ya Uingereza, ambapo tamko hilo limetolewa rasmi na bodi ya ngumi za kulipwa Uingereza BBBC likimtaka bondia huyo kutokujihusisha na mchezo wa ngumi nchini humo. Hii ni One Step Media Sports Update. Mimi naitwa Mshenga the host, your cousin. Asante kwa my producer Fao 255. Endelea kurahani, endelea kutazama One Step Media mpaka time nyingine. I'm out yo.